Sana.
Na siku chache tu baada ya makao ya wazee ya PCEA Thogoto upande wa Kikuyu kaunti Kiambu kumulikwa kutokana na madai ya dhulma dhidi ya wakongwe, sasa makundi mbalimbali ya kutetea haki za wakongwe yametembelea makao hayo kama njia moja ya kuonyesha ushirikiano. Haya yanajiri siku chache baada ya baraza la mawaziri kusema kwamba kuanzia mwezi ujao serikali itaanza rasmi kusajili upya wakongwe nchini na haswa wanaopata msaada wa Inua Jamii kutoka kwa serikali. Wakati huo huo, mashirika yaliyotembelea wakongwe hawa wakiongozwa na HelpAge International yamekashifu tukio hilo huku wakitaka serikali kushirikiana na wananchi katika kuboresha maisha ya wakongwe.
So my recommendation older persons and deal with them holistically rather than one size fits all approach. We go to homes, structures and facilities. What about family values that we uphold as Kenyans? What happened to the Guka and the Shoshos that we are supposed to take care of them? So let's go back to our values as a family, as a community, rather than looking at structures, rather than looking at homes, but also to question when did we start going wrong, that now we are looking at institutions.
We cannot make this home better because with the kind of admission, the enrollment we have, it is still a very needed home. It is still serving people who need it. And therefore, we want to build and make better. And we are open to all who would come and would wish to be part of our going forward. We would want to reiterate that this home is very necessary. If you look at the old people who are here, this is a home that is needed. You can count such homes with the fingers of one hand, if not two. There are very few homes of this kind.
Mdahalo kuhusu mafanikio kwa sasa unaendelea katika kaunti ya Vihiga huku idara zote